Kwa jina naitwa Bi Aisha Sururu, mwenye taasisi Aisha Sururu Foundation. Na furaha ya kuwatangazia wananchi wote wa Tanzania nzima na Waislamu wote na dini zote ambayo tutakayofanyika mashindano yetu makubwa kuelekea kilele cha mashindano ya Qur'ani 2025. Mashindano hayo yanafanyika kila mwaka. Huu sasa ni mwaka wa 24. Ingekuwa 25, lakini mwaka ule wa corona hatukufanya, tumesimama. Kwa hivyo na wataarifu, mashindano yetu haya yanafanyika kitaifa Tanzania nzima, ambaye visiwani Unguja na Pemba na mikoa yote yetu ya Tanzania. Na furaha sana kuwakaribisha, na msikose, hamna kiingilio, hamna kitu chochote kinachotakiwa, ila kufika kwenu ndio ukamilifu wa shughuli yetu. Msikose wananchi wote na Waislamu wote na dini zote tunawakaribisha. Na mashindano haya mgeni rasmi atakuwa ni rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kipenzi chetu, mwanangu, kipenzi changu na kipenzi chetu wote Wazanzibari wote pamoja na Tanzania bara, Hussein Mwinyi ndo mgeni wetu rasmi. Karibuni wote, na tunaendelea katika mapambano haya ya mashindano Qur'ani ya kitaifa Tanzania siku ya Jumapili tarehe 9 2025 2025 ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee Hall. Mnakaribishwa kuanzia 12 asubuhi mpaka saa 8 mwisho shughuli yetu imeisha.
Kwa jina naitwa Sheikh Othman Ali Kaporo, mwenyekiti wa tuzo za kimataifa za Qur'ani tukufu Tanzania. Nachukua fursa hii kwanza kutangaza mashindano ya mama yetu Mama Aisha Sururu ambayo yanafanyika kilele chake siku ya Jumapili ya kesho kutwa, Jumapili katika ukumbi wa Diamond Jubilee kuanzia saa 12 asubuhi. Tunawaalika Waislamu wote na hata wasiokuwa Waislamu waje kusikiliza Qur'ani katika mashindano haya, mashindano ya kitaifa. Mashindano haya ni mashindano mama katika mashindano yote yanayofanyika Tanzania, kwa sababu ndiyo mashindano yanayowahusu vijana wetu wa Kitanzania kutoka mikoa tofauti. Wameshafika katika mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya mashindano haya. Tunawaita Waislamu tushirikiane, tuje kumsapoti huyu mama ambaye ni mama pekee aliyejitoa kuweza kulisimamia swala la Qur'ani katika nchi yetu, ili Mwenyezi Mungu alitie nguvu na alifanikishe jambo hili kwa sura iliyokuwa iko nzuri. Tunawaita tena Waislamu tena na tena, tuje kwa wingi sana, tuje kulijaza ukumbi wetu wa Diamond Jubilee kwa kuenzi Qur'ani. Na huu ni mwaka wa Qur'ani, na huu ni mwezi wa Qur'ani, mwezi ulioshuka Qur'ani, basi tuifanyie Qur'ani kwa kuhudhuria katika viwanja vya Qur'ani. Lakini kwa ziada, baada ya kumaliza mashindano ya Aisha Sururu Foundation Jumapili inayofuata kuna mashindano ya Al-Hikma. Nadhani mnakumbuka vikao hivi na tulishakutana sana katika vikao kama hivi tukitangaza kwa pamoja mashindano haya. Kwa nafasi yangu tena tunawatangazia ndugu zetu Waislamu tuhudhurie katika tarehe 16 ya mwezi huu, yaani Jumapili baada ya hii hiyo inayofuata, katika uwanja wa Benjamin Mkapa, katika mashindano makubwa zaidi. Tunasema mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu yatakayofanyika pale, yanayosimamiwa na ndugu zetu wa Al-Hikma, na yanafanyika katika uwanja wa Mkapa chini ya usimamizi wa ndugu yangu kijana wangu Nurudini Kishki.
Naitwa Mwanaidi Bakari, katibu mkuu taasisi ya Aisha Sururu Foundation. Leo ni siku adhimu, tunawakaribisha Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu katika mashindano ya Qur'an tukufu itakayofanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2025.
Mashindano haya yatafanyika kuanzia asubuhi saa 12 watu wataanza kuingia na yatamalizika saa 8 mchana. Nakaribisha watu wote tuje kusikiliza maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu, na mwezi huu ni mwezi wa Qur'ani, basi ni baraka ukija na wewe utapata fadhila za Qur'ani. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.